Bwana mtazamaji wa Global TV, ni kukaribisha ndani ya mastori amazing kutoka hapa Global TV, ambapo kila kukicha tunakusogezea ma exclusive kama yote. Leo bwana nikiwa na baadhi ya crew ya Global TV katika safari zetu hivi, basi mara ghafla wakati tukiwa tunashangaa shangaa tukamwona Aunt Ezekiel akiwa na kundi la watu fulani hivi. Aunt Ezekiel ni nani? Aunt Ezekiel ni msanii wa Bongo Movie, star wa Bongo Movie ambaye ametikisa kwa kipindi cha nyuma na mpaka sasa anaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo unaona hapo mtazamaji kwenye hii video yako ambayo unaitazama hapa. Huyo mwenye t-shirt nyeusi ni Aunt Ezekiel, lakini huyo mkaka wa mbele mwenye t-shirt ya pundamilia sio bwana yake, au ni wasanii wenzake ambao wanachipukia hivi. Lakini ukweli ni kwamba unamwona mkaka ambaye ana t-shirt nyekundu ama niseme damu ya mzee, alafu chini amevaa suruali ya rangi nyeupe akiburuza begi lake. Huyo ndo inasemekana kwamba ndio kamrithi Mose Iyobo. Global TV tukaamua kumfuata Aunt Ezekiel pale on the spot, lakini akawa hakutaka kutupa ushirikiano, akawa kama amemind fulani hivi mpaka ikapelekea akaanza kutoa lugha ambazo si nzuri hata kwa namna ya ishara hivi akitumia mkono wake. Lakini sisi hatushindwi, tukasema kwamba kwa nini tunaona habari zina trend kwenye mitandao ya kijamii, nyingine zinasema inasemekana Aunt Ezekiel amemwagana na Mose Iyobo, na kuna picha zikawa zina trend kwenye mitandao zikimuonesha mwanaume nusu. Lakini sisi leo kupitia Global TV tukawa tumeona fulani hivi live na tukajaribu kujua labda pengine wanasafiri wote, tukasogeza kamera yetu tukazoom kama ambavyo unaona hapo mtazamaji, lakini kumbe Aunt Ezekiel alikuwa akimsindikiza huyo ambaye inasemekana ndiye mrithi wa Mose Iyobo, yani ambaye ni mkaka fulani hivi kama unamuona ametupia pamba imekubali fulani hivi. Sasa hatujui anaelekea Mwanza, hatukufahamu kama anaelekea Arusha ama anaenda nje ya nchi. Mtazamaji, bado Global TV tunaendelea kufuatilia, lakini hii tumekusogezea kwa siku ya leo. Na huyo dada ambaye unamuona amevaa gauni la kitenge la rangi ya manjano ni dada ambaye ameongozana na Aunt Ezekiel pale ambapo tulikuwa akituona tunajaribu kumsogea ama kumsogelea, akawa kama amezuga fulani hivi ili ionekane huyu kaka yuko karibu na huyo dada, lakini hapana, huyu kaka yuko karibu na Aunt Ezekiel. Mimi naitwa Catherine Kahabi, you can call me CK. Endelea kufuatilia Global TV ili tuweze kujua nini ambacho kinaendelea. Kwa mambo mengi, kwa updates zaidi, endelea kufuatilia Global TV, na kama bado hujasubscribe, ingia YouTube kisha andika neno Global na utaona neno subscribe bofya pale, na kisha utaona alama ya kengele, bonyeza pale ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Global TV. Tupia comment pale, mambo yatakuwa fresh sana.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.